Kaunti ya Machakos kushuhudia kufunguliwa kwa makasha ya mitihani kwa watahiniwa wa darasa la nane. Akiandamana na maafisa wakuu wa elimu, aliwahimiza maafisa wa elimu pamoja na utawala wa mkoa kuhakikisha kuna usalama wakati wa mtihani huu. Watahiniwa wamefanya mtihani wa Kiswahili lugha, insha na sayansi.
Ikiwa ni siku ya pili ya mtihani wa kitaifa ya shule ya msingi, Waziri wa Elimu Profesa Magoha aliwashauri wadau kutopunguza ulinzi wao kwa mitihani ya kitaifa wakati watahiniwa wanaingia siku ya pili ya kufanya KCPE. Akizungumza mjini Machakos aliposhuhudia ufunguzi wa shehena ya mitihani, Magoha alilalamika kukosa maafisa wa kutosha wa polisi kulinda vituo vya mitihani, akiwataka makamanda wa polisi kote nchini kuhakikisha kila kituo kinapata maafisa wawili.
That the policy framework, in order for us to maintain the integrity of these examinations, has been for the past 4 years, and this being the fifth year, that each center manager must have two officers. One of the officers sits throughout with the examination, wherever the examination is.
Magoha aliandamana na maafisa wakuu wa usalama na elimu katika kaunti ya Machakos wakiongozwa na kamishna wa kaunti ya Machakos Frederick Ndunga na mkurugenzi wa elimu Shamsa Mohamed. Maafisa hao walizuru shule ya msingi ya Machakos Baptist kusimamia usambazaji wa karatasi za mitihani. Watahiniwa hii leo wamefanya mitihani ya Kiswahili lugha, insha na sayansi.
I want to urge other senior government officers who are concerned with this examination process not to lower their guard. We are not going to allow this to happen because we are serving our children. So kindly take your work very seriously.
Aidha, mitihani inaendelea vizuri kote nchini bila changamoto nyingi kulingana na waziri wa elimu, ila ana matarajio ya kupata maafisa zaidi wa polisi katika mitihani ya KCSE ambayo inapaswa kuanza wiki ijayo. Brenda.